Hello, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali cha kuwapo hapa na kwa ajili ya kujifunza kitu ambacho Mungu amekusudia kutufundisha usiku huu wa leo. Usiku huu wa leo nina kichwa cha somo kinachosema usijihesabie haki mahali usipo stahili. Usijihesabie haki mahali usipostahili. Na somo letu hili tutajifunza katika kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 18 na ule mstari wa 9 hadi wa 14. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Kabla tujaendelea mbali zaidi na somo letu, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya usiku huu wa leo. Umekuwa Bwana na kiongozi wa maisha yetu, wala haujanyamaza wala kukaa kimya kwa ajili yetu. Umetutetea, umetupigania kutwa nzima ya siku hii ya leo, na hatimaye sasa ni usiku mwingine ambao umekubalika kwenye madhabahu yako. Sana wakati kama huu tunapokwenda kujifunza habari ya neno lako, tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie na atuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe sawasawa na mapenzi yako kuanzia sasa na hata tutakapomaliza, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Basi ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14, maandiko yanasema, akamwambia mfano huu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na naye ajidhirie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema usijihesabie haki mahali usipostahili. Katika somo letu hili tutatazama mambo matano. Jambo la kwanza tutaona lengo kuu la somo, jambo la pili tutaona haki maana yake nini, lakini jambo la tatu tutaona kujihesabia haki maana yake nini, alafu jambo lile la mwisho tutaona, jambo la nne tutaona kwa nini tujihesabie haki, na jambo la mwisho kabisa tutaona nini cha kufanya au hatua ya kuchukua. Tukianza na eneo letu la kwanza katika somo letu hili, lengo kuu la somo. Lengo kuu la somo ni kumuonesha Mkristo au mtu anayemwamini Mungu kuwa hakuna mahali anaweza kuwepo au kuwa pasipo kustahilishwa na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, mazingira au nafasi ulionayo, umewahi kujiuliza ni kwa nini huko hapo ulipo? Na ulipoanza kujiuliza swali hili, kwa nini upo hapo ulipo, uliwahi pia kujiuliza ni wangapi walistahili kuwapo kwenye hiyo nafasi, alafu hawajakaa kwenye hiyo nafasi, badala yake umekaa wewe. Pia umewahi kujiuliza ni wangapi ambao walikuwa na uwezo mkubwa pengine wa maamuzi, au walikuwa na uwezo mkubwa wa uzoefu kwenye kazi, lakini badala yake Mungu amekuweka wewe, hajamweka mtu mwingine. Kwa maana nyingine, kitendo cha kuwekwa kwenye eneo hilo ni Mungu amekustahilisha kukupa hiyo nafasi. Manake wako watu wengi wangetamani au walitamani kukaa kwenye hiyo nafasi, lakini bahati mbaya hawakuweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Kwa nini hawakuweza kukaa kwenye hiyo nafasi? Kwa sababu mazingira ya Mungu au uamuzi wa Mungu juu ya mtu, anaamua kwa sababu pekee yake ndiye anayestahilisha huyo mtu kumweka kwenye hiyo nafasi. Kwa maana nyingine, tuko hivi tulivyo au uko hapo ulivyo ni kwa sababu Mungu alikustahilisha kukupa hiyo nafasi ya kukaa kwenye hayo mazingira. Kwa sababu wako watu wengi wangetamani kukaa kwenye nafasi ulionayo wewe, lakini bahati mbaya hawakuweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Na ndio ukiangalia maisha tunayoendelea nayo, watu wengi tumeamini ya kwamba mazingira tulio nayo ni kwa ajili yetu pekee. Hapana. Mungu ametuweka kwenye hayo mazingira ni kwa sababu tulistahili kukaa kwenye hayo mazingira. Wala wakati mwingine tukiangalia matendo, mienendo, muonekano tulio nao, majukumu tulio nayo, pengine tusingeweza kustahili kukaa kwenye hizo nafasi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ametupa hiyo nafasi, ndiyo maana tumestahili kukaa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo usijihesabie haki na ukajiona kwamba wewe ni mkamilifu sana kukaa kwenye hiyo eneo, kwenye hilo nafasi ulionayo, bali ni neema ya Kristo pekee ndiyo imekubeba na kukupa hiyo nafasi ya kukaa kwenye eneo hilo. Jambo la pili tutatazama haki maana yake nini. Haki nimeigawanya katika maeneo mawili: haki kwenye mazingira ya kawaida na haki kwenye eneo la kiroho. Haki, tukianza na maana ya kwanza kwenye mazingira ya kawaida, haki ni kufanya au kupata jambo kwa usawa, ukweli na kwa mujibu wa sheria au maadili. Haki ni kufanya au kupata jambo kwa usawa, ukweli na kwa mujibu wa sheria au maadili. Haki zote zilizoko duniani zinazungumza kwa habari ya usawa na inazungumza kwa habari ya ukweli na kufuata sheria na kufuata maadili yanayozunguka kwenye jamii husika. Kwa hiyo eneo la kwanza linalozungumza haki linasema ni kupata, linasema ni kufanya au kupata jambo kwa usawa au kwa ukweli kulingana na maadili aliyonayo mtu. Kwa maana nyingine, hauwezi kukaa kwenye eneo lilopo kama hakuna usawa au kama hakuna ukweli kwenye eneo lilopo. Na ndiyo maana uongo na ukweli haviendi sambamba. Siku zote uongo ukiinuka, kuna muda unaanza kujitenga na ukweli, kwa sababu yule anayesimama kwenye kweli, kweli inafanyika kuwa daraja la kumweka huru kwenye mazingira alionayo. Lakini yule mtu ambaye hajasimama katika kweli, anapotembea katika uongo, inapofika wakati wa sheria kuchukua mkondo wake au kufanya maamuzi kupitia sheria au maadili, unakuta huyu mtu ametengwa na uongo aliokuwa nao. Kwa tunapozungumza haki, tunazungumza habari ya kupata au kufanya jambo fulani kwa usawa na kwa kuzingatia ukweli kulingana na maadili na sheria zilizopo. Lakini maana ya pili, haki ni kumpa kila mtu anachostahili bila upendeleo au dhuluma au ubaguzi. Watu wengi tumeangalia tukifikiria kwamba tunaweza tukawapa watu kwa upendeleo, tunaweza tukaamua jambo fulani kwa dhuluma, lakini nataka niwaambie ya kwamba hakuna mahali tunaweza tukasimama, hakuna mahali tunaweza tukaenda kama tusipompa mtu anachostahili, tusipofanya jambo pasipo upendeleo, tusipoamua jambo pasipo upendeleo, tunapoamua jambo pasipo dhuluma na pasipo ubaguzi, hili jambo linaweza likawa ni haki. Lakini tunapozungumza kwa habari ya kumpa mtu kile anachostahili, manake tukija kwenye mifano ya kawaida, kama haustahili kuwa mtu fulani kwenye eneo hilo ulilopo, usitegemee haki itakubeba kukuweka kwenye eneo hilo, lakini haki itakufanya ustahili kukaa kwenye eneo hilo. Nakumbuka mfano mmoja rahisi sana. Mungu alipokuwa aliongoza taifa la Israeli, aliongoza kwa muda mrefu sana. Ameliongoza taifa la Israeli tangu uumbaji. Tunaona uumbaji wa Mungu ulipoanza, Mungu alianza kusimamia na kuongoza kabisa maisha ya mtu na nini afanye, nini atembee nacho, nini apate kwa wakati gani na mazingira gani. Kadri alivyoendelea kuongoza taifa la Israeli mpaka linafika kabla ya kwenda utumwani na lilipoelekea utumwani na lilipokuwa linaendelea na maisha yake ya kawaida, tunaona taifa la Israeli lilifika mahali likahitaji Mungu awape mtu wa kuwaongoza.
Wala sio Mungu anayemtaka, bali wale watu wanaomtaka. Lakini Mungu akawaeleza sifa za mtu mnayemhitaji, atakuwa na sifa ambazo ninyi hamtazifurahia kwenye maisha yenu yote atakayowaongoza. Lakini wale watu wakaamini ya kwamba tunatamani huyu mtu ndiye atuongoze, wakasahau kuna haki inaweza ikaamua mtu kile anachokistahili. Unaona, Mungu alipomruhusu Sauli aongoze taifa la Israeli, ameongoza kwa wakati fulani. Alipoanza kuongoza, matokeo mabaya yakaanza kuinuka juu ya Sauli, na baadaye unaona Mungu, wana wa Israeli wanarudi wanamlilia Mungu, wanamwambia hapana, mtu mliyekuwa mmemhitaji ni huyo. Lakini baadaye Mungu alipokuwa amemkataa Sauli, anamtafuta Daudi akiwa machungani, anamtafuta kule, anamtengenezea mazingira ya kumpaka mafuta na kumkubali kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unakuja kuona baadaye Sauli anatoka kwenye eneo lake kwa sababu hakustahili kukaa kwenye kile kiti, kwa sababu Mungu alimwamini kukaa kwenye hicho kiti. Aliamini ya kwamba anayetakiwa kukaa kwenye hicho kiti ambaye anaongoza kibinadamu ni Daudi peke yake. Kwa Mungu huwa anatoa maamuzi pia kulingana na kile mtu anachokistahili. Kwa hiyo yawezekana upo hapo kwenye hiyo nafasi, pengine ulitumia nguvu kubwa kukaa kwenye hiyo nafasi. Shida sio hiyo nguvu uliyoitumia. Shida, je, umestahili kukaa kwenye hiyo nafasi? Manake kama hujastahili kukaa kwenye hiyo nafasi, kuwa na uhakika ya kwamba ipo siku wanaweza wakakuondoa hata kwa mawe, ipo siku wanaweza wakakuondoa kwa fimbo, ipo siku wanaweza wakakuondoa kwa mishale, ipo siku wanaweza wakakukimbiza pasipo wewe kustahili kwenye nafasi ulionayo. Kwa ndugu yangu mpendwa, ni aheri uanze kufanya tathmini. Je, eneo lilopo ulifanyiwa upendeleo? Na kama hujafanyiwa upendeleo, je, ulifanya dhuluma ndio maana umekaa kwenye eneo hilo, au kuna kitu kilifanyika cha ubaguzi kwamba hawa watu hawastahili, hawa watu ni wa Apolo au hawa watu ni wa Paulo? Maanake lazima ujiangalie kwamba sisi sote ni watu wa Mungu. Maeneo tuliopo tumestahili, na kama hatujastahili ni aheri kutengeneza mazingira ya kustahilishwa na Mungu. Lakini hapa chini kuna mfano. Mtu akiiba akishtakiwa na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria, hiyo ni haki kwa sehemu yake. Maanake mwizi yoyote anaposhtakiwa na hukumu inapotokea, ni haki yake apate hukumu. Maanake asipopata hukumu bado hajapata haki yake. Kwa hiyo anapopatiwa hukumu kwa mujibu wa sheria, maanake hiyo kwake inakuwa ni haki. Lakini eneo la pili, mtu akifanya kazi akalipwa ujira wake kwa wakati, hiyo ni haki. Hebu piga picha, umefanya kazi alafu siku ya kupokea mshahara hujapata mshahara wako, maanake siku hiyo usitegemea kwamba utapata matokeo. Manake siku hiyo umepoteza kitu cha msingi sana ambacho pengine ulikuwa una malengo nacho, kwamba siku nikipata tu mshahara pengine nitawanunulia watoto wangu madaftari. Alafu siku inafika ya mshahara, watu hawana muda na wewe, watu hawana muda na nafasi ulionayo, watu hawana muda na eneo lilopo, wanasema ya kwamba huyu mtu hastahili kupata ili eneo alilonalo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta una hasira moyoni, unamchukia hata yule bosi wako ambaye alikupa nafasi ya kupata kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni haki unapofanya ajira afu unalipwa mshahara wako kwa wakati, hiyo ni haki kwa ajili yako. Lakini mtu maskini na tajiri wakitendewa sawa mbele ya sheria, hiyo nayo pia ni haki. Wako maskini wamedhulumiwa haki zao na matajiri kwa sababu tu wana fedha, wananunua wanasheria, wananunua majaji ili waweze kuhukumiwa kwa waonekane wao hawana makosa. Lakini sheria inapohukumu kwa usawa kwamba huyu ametenda kosa ahukumiwe kwa utajiri alionao, na huyu maskini ametenda kosa hahukumiwe kwa umaskini alionao, hiyo akihukumiwa kwa sheria, kwa mujibu wa sheria na kwa usawa kabisa, hiyo ni haki kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni haki kwenye eneo la kwanza. Lakini haki kwenye eneo la kiroho, haki kwenye eneo la kiroho ni kuishi kwa uaminifu, usafi wa moyo na kutenda yaliyo sawa machoni pa Mungu. Ni kuishi kwa uaminifu, usafi wa moyo na kutenda yaliyo sawa machoni pa Mungu. Hapa tutasoma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 8 na ule mstari. Zaburi, ukisoma hapo kitabu kile cha Zaburi, Zaburi, ukisoma hicho kitabu cha Zaburi unakuja kugundua ya kwamba moyo wa mtu ndio unaoweza kuamua matokeo ya usawa katika mazingira aliyopo. Na ndiyo maana Mungu anachokitazama kwa mtu ni uaminifu alionao, usafi wa moyo wake na kutenda yaliyo sawa machoni pa Mungu na kwa watu. Kwa ili uonekane wewe ni mwenye haki kwenye eneo la kiroho au kwenye eneo la kimwili, manake ni lazima moyo wako au akili yako au vile unavyotembea utembee katika hali ya uaminifu, hali ya usafi wa moyo na kutenda yaliyo sawa machoni pa Mungu na jamii ya watu inayokuzunguka. Ukitembea katika mazingira hayo na maeneo hayo, kuwa na uhakika ya kwamba umetembea katika eneo la haki na watu wote watapongeza nafasi ulionayo na Mungu atakuinua na kukubariki sana kupitia mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni eneo letu la kwanza na la pili ambalo tumelitazama katika somo letu hili la usijihesabie haki maeneo au mazingira usio ustahili. Kwenye nafasi ulionayo, kwenye nafasi usio stahili, usijihesabie haki kwamba eneo hili nimestahili kukaa kwenye mazingira hayo. Baada ya kuona haki ni kitu gani, twende kwenye eneo la tatu. Kujihesabia haki maana yake nini? Kujihesabia haki ni kujiona mwenye haki au kuamini kwamba wewe ni mtakatifu au sahihi bila kukubali makosa yako. Ukitazama kwenye maandiko hayo ambayo tumesoma hapo kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14, unamuona huyu Mfarisayo anajihesabia haki. Anajiona kwamba yeye ni mtakatifu na yuko sahihi kuliko kukubali makosa aliyonayo. Akajisahau ya kwamba vile anavyojizungumzia yeye ni mwenye haki kuliko mtu mwingine, akajisahau ya kwamba kile ni kitendo cha kurudisha nyuma maisha yake na kuruhusu matendo mengine ya uovu yazaliwe ndani ya moyo wake, kwa sababu haoni kosa lake, anaona kosa la mwingine. Anasema mimi sio kama hao wengine. Na ndio maana kwenye eneo hili wako watu wengi mpaka leo wanajihesabia haki kulingana na mazingira alionayo. Mtu akipata tu fedha kidogo, akimtazama maskini anasema ya kwamba mimi sio kama huyo maskini, mimi sio kama huyo ambaye haimbi vizuri pengine kwenye huduma, mimi sio kama huyo ambaye hatembei vizuri. Mtu akijiona tayari ana mwili, anaona ya kwamba yeye amestahili hiyo nafasi alionayo kuliko mtu mwingine. Nataka nikwambie ya kwamba kitendo cha kujihesabia haki, unapojiona wewe ni mwenye haki kuliko watu wengine na mtakatifu na uko sahihi kuliko watu wengine, hiyo unazalisha makosa au unazalisha dhambi kwenye moyo wako. Na ndio maana maandiko yanasema pale, Yesu akawaambia ya kwamba nawaambieni ya kwamba mtoza ushuru alishuka akiwa amesamehewa kuliko yule mfarisayo, kwa sababu yeye alianza kujihesabia. Yawezekana unaweza ukatoa zaka, unaweza ukatoa shukurani kwa uaminifu, lakini je, ulipotoa zaka na shukurani kwa uaminifu, je, ulijihesabia haki au kujihesabia haki? Kumbuka anayetuhesabia haki ni Mungu peke yake, na ndiye mhukumu wa mwisho kwenye maisha haya. Na ndiyo maana usije ukalaumu mtu anapofanya dhambi, usije ukamwona mtu ametenda dhambi kulingana na mazingira aliyopo, lakini anza kujihesabia wewe mwenyewe. Je, kama yule anatenda dhambi, je mimi? Yawezekana wewe utendi dhambi ya uzinzi, lakini yawezekana wewe ndio muongo mzuri. Yawezekana wewe utendi dhambi labda ya uongo, lakini wewe ndio mwizi mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira uliopo. Kwa hiyo unapoanza kumwangalia mwenzako kwamba yule mwenzangu ni mzinzi, anza kujihesabia na wewe, je, mimi ni mwenye haki? Na ndio maana ukija hata kwenye falsafa ya mikono ambayo Mungu ametupa, ukinyoosha vidole kwa mwenzako, vidole viwili vinaenda kwa mwenzako, lakini vile vitatu vyote vinabaki na maswali kwa ajili yako. Je, umestahili kukaa kwenye eneo hilo? Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni mtu anayejiona bora kuliko wengine kwa sababu ya matendo yake mazuri, sala au maisha yake, lakini hana unyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wengine tumejihesabia haki na kujiona ya kwamba sisi tumekaa Kwenye maeneo hayo tuliopo tumestahili sana kuliko watu wengine, na badala yake kutembea vizuri, kuonekana vizuri, kuwa ni watu wa sala, kuwa ni watu wenye maombi, kuwa na maisha mazuri yanayovutia jamii, kuwa watu wanyenyekevu, tumekosa kwenye mioyo yetu kwa sababu ya vile tulivyo navyo. Kuna mwingine ana fedha, anamdharau asiye na fedha. Kuna mwingine ana magari, anamdharau anayeendesha baskeli. Nataka nikwambie, hata baskeli, yule ambaye hana baskeli, wewe ukiwa una baskeli usije ukamdharau kwa sababu anatembea kwa miguu, kwa sababu maandiko anasema kila ajikwezae Mungu atafanya nini? Atamshusha. Kwa hiyo anza kujitathmini. Je, tangu umeanza kutembea kwenye maisha ulionayo, tangu umeanza kupata fedha, unawaheshimu wasio na fedha? Kwa sababu fedha ni kama bahati nasibu. Kwa maana nyingine, ukiwauliza wale ambao wanabeti watakwambia ya kwamba huwa tunabeti ili pengine timu itakaposhinda niweze kupata fedha. Maanake nisipopata fedha kwa ile timu ambayo haijashinda, maanake nimekosa kile nilichostahili kwa fedha. Kwa hiyo wakati mwingine hata fedha ulionayo ni kama bahati nasibu. Mungu amekuwekea tu kama mwakilishi au msimamizi wa hizo fedha, lakini mwenye fedha mwenyewe ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo usije ukamdharau aliye na maisha mabaya. Mfano, mimi si kama wengine, umejihesabia haki. Unaposimama mbele za watu unaanza kusema mimi sio kama hao wengine, tayari umejihesabia haki. Lakini mtu anapofanya wema halafu anajiona yuko juu ya wengine, huyo anajihesabia haki. Kwa hiyo usije ukamtendea mtu mema eti tu kwa sababu ulimshika mkono akapata kazi kwenye ofisi ambayo unafanya naye kazi pamoja, ukasema yani bila mimi huyu mtu asingekuwa hapa. Maana yake unajihesabia haki kwamba kumbe pasipo wewe huyo mtu asingepata hiyo nafasi. Kwa hiyo mtu unapofanya wema, ona kwamba umetenda mbele za Mungu. Ukiona umetenda mbele za watu, umetenda mbele za watu ili wakuone, ili mimi nikuone umefanya hicho unachokifanya, maana yake umejihesabia haki. Na kwenye system ya maandiko, na tuliposoma kwenye andiko letu hapa kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14, unagundua ya kwamba tumefanya dhambi kwenye eneo hilo tulilopo. Lakini kujihesabia haki kiroho ni nini? Ni hali ya kujihesabia haki ya kiburi, kwa kuwa inamfanya mtu asione haja ya kutubu. Mtu yeyote ambaye anajihesabia haki kwenye eneo la kiroho, haoni haja ya kutubu. Unamuona huyu Mfarisayo anafika mbele za Mungu, anaanza kueleza sifa alizonazo kwamba natoa zaka na labda na sali mara mbili kwa juma, naingia kanisani kila wakati kuomba, naingia hekaluni kukutafuta wewe Mungu na kutolea zaka na shukurani. Yawezekana pia mpaka leo hawa watu wapo kwenye mazingira tulionayo, tumefika mahali tunasema mimi ninatoa zaka, ninatoa shukurani, ninatoa michango fulani, natoa na mchango fulani, natoa na mchango fulani. Hiyo tu kitendo cha kusema hivyo, maana yake unazaliwa ndani yako moyo wa kiburi, na unapozaliwa moyo wa kiburi hautaona haja ya kutubu. Maana yake mtu ambaye tayari haoni haja ya kutubu kwa kujihesabia haki, maana yake kwenye eneo la kiroho ameanza kujihesabia haki. Lakini pointi ya pili, inamfanya mtu ajione bora kuliko wengine. Kwa unapojihesabia haki kwenye eneo la kiroho, maanake unajiona wewe ni bora kuliko watu wengine badala ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Na ndio hapo tumeona kwenye kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 14, Mfarisayo alijiona yeye ni bora kuliko mtoza ushuru. Lakini tunaona kitu cha ajabu alichokifanya mtoza ushuru alipofika mbele za Mungu, wala hakutamani kuiangalia madhabahu, wala hakutamani kumwangalia Mungu, bali alijipiga kifua ni mwake na akasema, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo tunajifunza nini kwenye maeneo haya yote mawili? Tunajifunza kwa habari ya hata kama tutaenda mahali popote pale, bado usijihesabie haki. Hata kama unapata mshahara mkubwa kuniliko mimi, au unapata mshahara mkubwa kuliko mtu mwingine, usijihesabie haki. Maana huo mshahara yawezekana umeupata huo mshahara ukaamini ya kwamba ni mshahara mkubwa, lakini ukirudi kwenye mazingira yale ya kawaida, yule anayepata mshahara mdogo ana amani kuliko wewe unayepata mshahara mkubwa. Mfano, Mfarisayo alijihesabia haki Kwa kujiona yeye ni yuko sawa kuliko mtoza ushuru. Kwa Mfarisayo, kilichozaliwa kwenye maisha yake alionekana kuwa ni mwenye dhambi, lakini aliposimama mbele za Mungu kuomba hakujihesabu kuwa yeye ni mwenye dhambi. Lakini mtoza ushuru hapa alijinyenyekeza na akaona yeye ni mwenye dhambi. Mungu akamsamehe mtoza ushuru na badala ya Mfarisayo. Lakini kwa ufupi, kujihesabia haki ni kujiona wewe ni sahihi, huku ukisahau kwamba Mungu pekee ndiye anayekuhesabia haki na Mungu pekee ndiye amekuweka kwenye eneo hilo. Kwa ndugu yangu mpendwa, wewe unayenifuatilia kupitia chaneli hii ya Kaduta TV, endelea kujinyenyekeza kwenye nafasi ulionayo. Yawezekana kesho na kesho kutwa usiwe wewe, wakawa watu wengine. Ukiendelea kujinyenyekeza, Mungu atakupandisha kwenye viwango vikubwa zaidi kuliko hivyo ulivyo navyo, na watu watakupigia makofi mahali popote utakaposimama, na watu watakuona unastahili mahali popote utakaposimama. Lakini ukianza kujihesabia haki, hata mahali ulipo Mungu ataanza kukushusha na watu wote wataanza kukudharau kwenye eneo ulilopo. Eneo la nne, kwa nini tusijihesabie haki? Au kwa nini maandiko yanatuonya tusijihesabie haki? Tusijihesabie haki kwa sababu sisi si wakamilifu. Wewe na mimi sio wakamilifu, na kwa sababu sio wakamilifu tunapaswa tusijihesabie haki. Kwa hiyo wote tunaojihesabia haki, maandiko yanatukumbusha kwenye kile kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 3 ule mstari wa 23 na wa 24 anasema, 23 na wa 24 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapomtazama mwenzako kwa jicho baya na kumdharau kulingana na nafasi alionayo, umejihesabia haki. Lakini maandiko hapa yanasema umehesabiwa haki bure kwa neema ya Yesu Kristo. Manake hiyo neema ya Kristo itakapoondoka, ndipo moyo wa kiburi unazaliwa kwenye moyo wako. Kwa hiyo ingalipo neema ya Kristo ipo kwenye maisha yetu, manake ni lazima tuwe ni watu wa kujishusha na kujinyenyekeza ili Mungu atupandishe kwa viwango zaidi. Pointi ya pili, kujihesabia haki huleta kiburi. Kwa nini tusijihesabie haki? Maandiko yanatuonya tusijihesabie haki kwa sababu tunapojihesabia haki, mioyoni inazaliwa kiburi. Tumemwona Mfarisayo, moyoni alizaliwa kiburi, akimdharau yule mtoza ushuru kwamba yeye sio kama mtoza ushuru ambaye anakuja mbele za Mungu akiwa anaona ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, lakini huyu Mfarisayo alijiona yeye kuwa yeye hana dhambi. Kwa hiyo moyoni kilizaliwa kiburi na akadharau watu wengine. Lakini pointi ya tatu, kwa nini tusijihesabie haki? Tunapojihesabia haki, tunampa Mungu nafasi ndogo kwenye mazingira na eneo tulilopo. Kwa unapojihesabia haki kwenye mazingira uliopo, mpendwa, unampa Mungu kanafasi kadogo kakufanya maamuzi juu yako au kakufundisha. Na ndio maana watu wengi tumepungukiwa hata na Roho Mtakatifu wakati mwingine, kwa sababu tumejihesabia haki kwamba siku moja tu uliposimama, ulipoanza kuomba mapepo yakalipuka, ulipoanza kuimba mapepo yakalipuka, ukajiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Sasa hivi mbona ukianza kuomba hiyo hali imetoweka? Imetoweka kwa sababu gani? Kwa sababu ulianza kujihesabia haki. Kwa hiyo Mungu akaanza kupungua kidogo kidogo kwenye nafasi ulionayo. Kwa hiyo unapojihesabia haki, manake unampa Mungu nafasi ndogo kwenye mazingira uliopo. Lakini eneo la nne au pointi ya nne, huzuia toba na msamaha. Anayejihesabia haki, toba na msamaha huwa vinazuilika. Manake nafasi ya kutubu inaondoka, nafasi ya kusamehe wengine inaondoka. Kwa hiyo ni muhimu, ndugu yangu mpendwa, kuwa na muda wa kumwambia Mungu, nisaidie nisijihesabie haki kwenye mazingira niliyopo. Lakini pointi ya tano na ya mwisho kwenye eneo hili la nne ni hutenganisha mtu na Mungu. Siku zote anayejihesabia haki huwa anajitenganisha kati yake yeye na Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Waraka wa Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa maana nyingine, ili usitenganishwe na Mungu, inakubidi uwe ni mtu wa kunyenyekea kila wakati na pale ambako Mungu amekupa kitu cha kufanya kwenye mazingira uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu lile la mwisho na jambo la tano na la mwisho linasema, nini cha kufanya? Nini cha kufanya? Ina pointi moja tu peke yake, ni kujishusha na kunyenyekea. Kujishusha na kunyenyekea. Kujishusha na kunyenyekea. Kwa nini nasema kujishusha na kunyenyekea? Kwa sababu anayejishusha Mungu anamkweza, anayejiinua Mungu anamshusha. Kwa unapojishusha na kunyenyekea, kumbuka Mungu atakuinua kwenye nafasi ulionayo. Na ndiyo maana alimpa nafasi kubwa sana yule mtoza ushuru kwa kuenda mbele za Mungu na kusema, Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa Mungu alimsamehe kwa sababu aliona moyo wa unyenyekevu ndani ya yule mtoza ushuru kuliko mfarisayo. Kwa ndugu yangu mpendwa, habari hii au somo hili linatufundisha nini? Linatufundisha kwenye maisha tuliyo nayo tuwe wanyenyekevu, tujishushe na kunyenyekea, hata kama tutakutana na watu tuliowazidi, pengine kwenye huduma tulizo nazo, tumewazidi kwenye uimbaji, tumewazidi kwenye kufundisha na kuhubiri, tumewazidi kwenye mavazi, tumewazidi kwenye fedha, tumewazidi hata kwenye usafiri tulionao, tumewazidi kwenye kila kitu. Mungu anatukumbusha tuwe ni watu wa kujishusha na kunyenyekea, ili Mungu atupandishe kwa wakati wake. Kwa kuwa na uhakika ya kwamba utakapojishusha na kunyenyekea, Mungu atakupandisha zaidi na zaidi na zaidi ya maisha yako. Na mimi siku ya leo ninakuombea Mungu akakupandishe kwenye maisha yako, Mungu akapandishe watoto wako, Mungu akapandishe familia yako, Mungu akapandishe uchumi wako, Mungu akapandishe kila ulicho nacho, akaviinua, akaviongeze zaidi. Lakini zaidi aruhusu moyoni mwako moyo wa unyenyekevu na kujishusha. Unapojishusha na kunyenyekea, Mungu akaviinue vyote hivyo. Kila kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako, Mungu akakifufue, Yesu akakifufue, Roho Mtakatifu akakifufue, na Mungu afanye na Yesu amwagilie kwenye hayo mazingira na akakupandishe viwango na viwango juu vya juu zaidi, kwa sababu tunakuwa kutoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hili ni ombi langu siku hii ya leo, hili ni ombi langu usiku huu wa leo. Mungu akakupandishe, Mungu akakuongezee zaidi, Mungu akakuweke viwango vya juu zaidi kuliko vile ulivyokuwa navyo kwanza. Kama ni eneo la fedha, Mungu akaongeze maradufu zaidi. Kama ni watoto wazuri, Mungu akaongeze maradufu zaidi. Kama ni amani kwenye familia, Mungu akaongeze maradufu. Kama ni amani kwenye nchi yako, Mungu akaongeze maradufu. Kama ni furaha kwenye nchi yako, Mungu akaongeze maradufu. Kwenye familia yako aongeze maradufu. Kama ni uchumi kwenye familia yako, akaongeze maradufu. Kama unahitaji watoto wa baraka, Mungu akaweke maradufu, ili utakaposimama watu waseme hakika mtu huyu anatembea na kusudi la Mungu na ndilo limemfikisha hapo. Na mimi ninakuombea hayo yote, Mungu atembee pamoja na wewe, wala asikuache. Aanze na wewe, atembee na wewe katika jina la Yesu. Tuombe. Na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, tuombe. Unaweza ukafunika macho yako alafu ukanifuatisha maneno haya. Yawezekana kwenye nafasi ulionayo au kwenye mazingira ulionayo ulianza kujiinua kulingana na uchumi mdogo ulionao. Uchumi ulionao yawezekana bado Mungu alikuwa hajakusudia huo uchumi uwe nao hapo, pengine anataka uwe nao zaidi, lakini ulipoanza tu kujiinua Mungu akashusha. Mimi niko hapa kukuombea na kukurejesha kwenye nafasi ile ambayo Mungu mwaminifu atakusimamia. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya somo hili ambalo umenifundisha kwenye maisha yangu, ili mfalme wa amani niwe ni mtu wa kunyenyekea kwenye maisha na mazingira niliyonayo. Neno lako au somo hili limenikumbusha nisijihesabie haki mahali ambako sikustahili. Na ndiyo maana kwenye maandiko yanasema, kama Mungu ungehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Na ndiyo maana leo hii ninasogea mbele zako Ninaomba unisamehe, unisamehe, unitakase mahali ambako nilijiinua, ukanirejeshee kile ambacho nilijiinua nacho. Ninaomba unisamehe. Mungu mwenye enzi yote, ninarudi mbele zako na msalabani pako nikiomba unisamehe, unipe nafasi nyingine tena, ili kwenye uchumi nilio nao nikapande viwango vile ambavyo wewe Mungu umekusudia, ili kwa watoto nilio nao wakapande viwango vile ulivyokusudia, ili kwenye kila jambo la baraka ulilonikusudia kwenye maisha yangu likabarikiwe maradufu zaidi kuliko nilivyokuwa mwanzo. Na zaidi ya yote, baraka zako Mungu ziambatane na maisha yangu, wala usikae kimya, wala usinyamaze kimya, bali tembea na mimi, tembea kwenye maisha yangu, tembea kwa watoto wangu, tembea kwenye elimu za watoto wangu, tembea kwenye biashara ninayoifanya, tembea kwenye ujasiriamali nilio nao, tembea kwenye kazi ninayofanya, ili nikaongezeke zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote, ninaomba moyo wa kunyenyekea na kujishusha juu ya maisha niliyo nayo, katika jina la Yesu. Funika macho na nikuombee. Baba mwenye enzi yote, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Yawezekana kwa nafasi aliyo nayo alijiinua na kujiweka, kujiona yeye ni bora na wa thamani kuliko wengine, lakini somo hili la leo limemkumbusha na kumrudisha juu ya nafasi aliyo nayo. Nami ninamwombea kwenye mazingira aliyo nayo, kwenye nafasi aliyopo, kwenye jambo analolifanya, kwenye kusudi uliloweka kwenye maisha yake. Ninamwombea moyo wa unyenyekevu, ninamwombea moyo wa kujishusha na kujiona sio bora kuliko wengine, ili mfalme wa amani, unapomuinua ukamuinue kwa viwango vya juu zaidi, unapompandisha ukampandishe kwa viwango vya juu zaidi, ili mfalme wa amani, pale ambako umekusudia kumsimamisha akasimame kwa mapenzi ya kwako, wala sio kwa mapenzi yake, bali kwa mapenzi yako Mungu. Nami ninamwombea, usinyamaze kwa ajili yake, usinyamaze kwa ajili ya afya yake, usinyamaze kwa ajili ya watoto wake, usinyamaze kwa ajili ya uchumi wake, usinyamaze kwa ajili ya biashara yake, usinyamaze mfalme. Endelea kumtetea na kumpigania, hata kama kuna nguvu za giza zitajiinua kwenye maisha yake. Ninanyamazisha kimya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, mtetee mtoto huyu, mtetee kijana huyu, mtetee mama huyu, mtetee binti yule kwenye familia yake. Tazama na amani ya ndoa yake, wala usikae kimya, bali umpiganie na umshindie sawasawa na mapenzi ya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea heshima na utukufu kwa ajili yake, maana peke yako umestahili na kumpa nafasi hiyo kwa utukufu wa jina lako. Sante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, nasi tunaomba baraka na neema yako ziendelee kuwa pamoja nasi na watumishi wako wote ambao wataendelea kujitoa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini umebarikiwa sana kupitia somo hili. Ikiwa umebarikiwa kupitia somo hili na unatamani kumtolea Mungu kwa njia ya matoleo, sadaka yako kwa nafasi yako, kwa kadri ambavyo Mungu atakusaidia na atakupa nafasi ya kumtolea Mungu, unaweza kumtolea Mungu kwa pengine kwa Halo Pesa, lakini pia unaweza kumtolea Mungu kwa namba ya Vodacom, lakini unaweza ukamtolea Mungu kwa njia ya mtandao wa kibenki CRDB. Kwa hiyo hapa nitataja namba za CRDB. Namba za CRDB ukitaka kutuma shukrani yako kupitia somo hili, namba ni 0152579962 mwisho 700. 0152579962 mwisho 700. Jina litakuja Samuel Leonard Christopher. Lakini kwa namba ya Halotel, namba ya Halotel ni 06 25 23 20 mwisho ni 98. 06 25 23 20, mwisho ni 98. Na namba ya Voda ni 07 45 07 45 83 31 mwisho 50. 07 45 83 31 mwisho 50. Kwenye namba ya Halopesa pamoja na M-Pesa majina yatakuja Samuel Leonard Christopher. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya Kaduta TV kwa masomo mbalimbali ambayo Mungu atatupa neema ya kuendelea kujifunza kwa kadri ile ambayo amekusudia kutufundisha kwa utukufu wake. Wala usiache kusubscribe, usiache kushare wala kucomment pale chini. Kama umebarikiwa na unatamani kujifunza zaidi, unaweza ukauliza pia maswali kupitia comment pale chini na Mungu atakubariki zaidi. Barikiwa sana, kuwa na usiku mwema, tutaonana wakati mwingine. Amen. Kata basi.